Zuchu ameingia tu pale krrrr, nyimbo imetoka, amekuja juu moja kwa moja, lakini koko mwana ataingia pale kwa nenda tu ni taratibu, na inafikia kwenye level fulani anakwama. Uambia nini, manguo gani inabidi uvake na aina gani enye design atakuwa na kutengene. Una kuko vitu vingi vinekalaka sana kwenye malebo kubwa, lakini watu hawaelewe. Ndio naona matokeo
Mtu akishatoka ndo kunakuwa kuna lawama. Hivi
kuna nakupatia kuna nini, kuna msanii mmoja alikuwa anaitwa Ashley Cole Muamerika, msanii mkubwa unaona alikuja juu sana Juu sana Ashley Cole alikuja juu sana. Kitu gani kimemuua? Kwa sababu alikuwa na bwana yake, baba mtoto wake, walikuwa navurugana sana mpaka kamshindo afanye kazi, ile kampuni yake kamtoa kwenye lebo.
kisa mahusiano.
Mahusiano mnashindwa hivi, unashindwa kufanya kazi, unashindwa kufuata masharti nani, ikamtoa kwenye ile lebo. Wakati imemtoa kwenye ile lebo, uko nasikia msanii sasa anakosa kazi, ajua aende wapi, ajua aende wapi, mpaka ikafika sehemu akamwacha ule bwana yake, akamwambia na wewe ni msanii, fanya kwani utafute lebo yako, toe manyimbo yako na mimi kwa ni keki vyangu, ndio wewe ni baba mtoto wangu, mambo mengine nitakuja baadaye. Wakatengana tu kinani hivi na hivi, ikabidi arudi kwenye lebo yake, akamwambia vipi, mumeshakubaliana muisha kuna hivi na hivi nini na nini hivi na hivi nini na nini, basi tutakuchunguza tuangalie. Wakamrudisha kwenye lebo. Mbo pale sijui nini kilishia tena pale. Najua vile huko. Kwa hiyo nikizani upande mtu uko kwenye lebo ya mtu, wasikuwa anatoa sana lawama kwa sisi wamiliki.
Kwa hiyo msipewe lawama nyingi.
Tusipewe lawama. Inabidi kwanza kujua kitu kiliweko ndani yangu mimi. Mimi na msanii wangu tuliongea nini na masharti gani alipewa. Yeah.
Hivi ukisikia neno chawa unaelewaje?
Mimi najua chawa ni ya kichwa.
Chawa ya kichwa, wale wadudu.
Kichwa wale wadudu zo mimi najua, macha ingine mimi sijue.
Ila sasa
Ile nagandaka kwenye kichwa.
ila kwa bongo sasa kuna watu wanakuwa ni machawa wa watu fulani, maybe wa wasanii fulani. Hiyo inakaa vipi kwako?
Jo mimi nakwambia ile mambo yote ukishasema, jo mimi nasema hii mambo ya mitandao inaharibu watu. Uko nasikia mwingine anapenda akule pembeni ya mtu, kumsifu sana, kufanya nini, kufanya nini, na kuko sisi wamiliki, ukisha nisifu sana lazima nitowe, au unanisifu sana. Njo maana yake hiyo. Maana tusizungumzie sana. Na jojo maana yake ile. Mtu acha maana kuna sifu huyu unamponda huyu. Sasa ukisha ponda huyu unasikia kisi nimemponda, wamefanya vizuri sana. Asa adui wako. Kesho njo ofisini paf. Kafe, endelea tena vile.
Kwa hiyo ni sahihi sana
Kwangu mimi sio sani na kwa watu sio vizuri sana. Unaona ile kidogo ni madharau. Hata kama uko na watoto yako mezana mke wako, hata mke wako atakuuliza kwani tunaishi tu tunaishi kula kwa uchawa tu. Hakuna kazi nyingine unaweza kufanya jinsi unasema. Hata kwenye familia yako ama wakwe zako ama watoto zako, hata mke wako anaweza kukudharau, hata wengine wanaweza kumdharau mke wako. Kwa sababu kama unaisha mke wa watoto zako, anasema yenyewe mnaishi kwa uchawa nyinyi. Anaweza kuambia wewe babako anafanya kazi wapi? Uko unaona babako anafanya kazi wapi na anapata hela wapi? Sijui ya uchawa tu, ana hela ipi? Sasa unaona familia yako inadharaulika. Kwa hiyo
Sahihi mwanaume kumtegemea mwanaume mwenzake.
sio sahihi hiyo. Tegemea kazi yako yenyewe unayofanya, lakini sio kutegemea mwanaume mwenzako.
Ila kwa bongo kumekuwa kuna watu ndo wanawategemea, hasa kwenye upande wa Bongo Flava kumekuwa kuna machawa wengi sana upande wa Bongo Flava, mpaka yani imefikia hatua yani wanaamua kujionyesha dhahiri, yani kwamba mtu anatoka anasema mtu fulani, anamtaja mwenzake, mimi ni chawa mtu.
Sio kazi yake. Sio nasema ile jo namulisha. Sio maana nasema ile jo kazi yake. Ana kazi nyingine, ilibidi ang'ang'anie pale ili apate hela kulisha familia yake. Basi ni hiyo tu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwangu mimi, kwangu hiyo sio mzuri, kwa sababu ile kwangu hiyo inadharaulisha kwanza jamii na inadharaulisha pia familia yangu, kwa sababu hata kama naweza kuwa na majirani yangu, naweza kupita naingia pale na paki gari yangu, huyu anaishi kwa uchawa tu, ana lolote. Huko unaona anailisha familia yake kwa unjaa.
kwa uchawa, anasomesha familia yake kwa uchawa. Sasa wakamtupa, atakula nini? Acha ng'ang'anie ile kazi tu ile ya uchawa. Sasa nazaraulisha sana.
Hivi Tanzania hapa kuna watoto wangapi? Tanzania yani
14. 14.
14 wote kwa mama tofauti tofauti.
Ni mama tofauti ya.
Yani 14 maybe kwa wasichana, kwa wanawake wangapi ambao wamekuzalia watoto 14?
Wanawake 10 kama sijakosea, 10 wala 11. Yeah.
Na wote wanafahamiana.
Watu wanafahamiana.
Upendo wao upo vipi kwa wenyewe?
Upendo uko vizuri kwa sababu mimi nina upendo. Upendo wangu uko vizuri. Hasa watoto wangu wana upendo sana vizuri, wanapendana sana.
Unachokipeleka huko?
Na hao wanawake 14 mpaka sasa hivi unawasiliana nao?
Wote wote. Mmoja juzi nimemsafirisha kwa Ujerumani. Mdogo yake na Brandina ameenda Ujerumani.
Hao wengine hawasikivu mwenzao kwenda Ujerumani wakubali.
Hawana tatizo, hawana tatizo. Sule amesoma anaenda kusoma. Na mwingine akakaa hapa anasoma vizuri na tena wanafatana vile vile. Nikizani ndani ya mwakani mwingine wawili wanaondoka. Niko tu naenda taratibu vile vile.
Wanasoma, ina maana ni bado wasichana. Bado wasichana kama
Mwenye ameenda msichana jua ameenda. Ameenda ya. Anaitwa Perry Nyoshi. Kwa hiyo inabaki Stallone, Brandina na waondoke, baada wengine wanafatafata vile taratibu tu.
na wataenda.
Wataenda tu, wataenda.
Ni kitu gani ambacho unajivunia sana kwa mtoto wako wa kike ambaye anajulikana sana kwa mitandao ya kijamii, Brandel Sadat?
Najivunia kwa sababu, kwani anajivunia kwa sababu ni mtoto wa star, ni mtoto wa Nyoshi.
Sasa wewe baba mtu unajivunia nini kwake?
Mimi najivunia ni kwa sababu mtoto wangu ananipenda na anampenda sana. Na mradi najivunia hiyo, hata kwa anafahamika kwenye mitandao, sitaki kuona anafanya mambo ya buchafu buchafu. Basi hiyo tu. Ya mimi najivunia kwa sababu pia mtoto wangu Brandina ateko kwenye mtandao wa Kenya na discipline, anaheshimu watu. Hawezi kusikia aseme Brandina kwenye mtandao ametukana huyu, amegombana na huyu, amegombana na huyu, labda mafumbo mafumbo yao sijue hiyo sifuatilie. Lakini sijawahi kupata sifa mbaya kutoka kwa watu wengi wanasema Brandina ana adabu, Brandina heshimu watu, mtoto wako anatukana watu sana nini nini, sijawahi kusikia malalamiko. Ya, mimi najivunia kwanza education yangu kwa watoto wangu iko vizuri sana.
Wamesoma sana.
Yeah, uweze kusema seme bila hata kusoma sana, seme ile education kwanza kutoka kwa baba yao. Wanaiheshimu sana. Yeah. Na mimi najua Brandina hata kama na mambo yake, lakini kuna vitu vingine anaheshimu kutoka kwa baba yake.
Yani hata kama naomba kuna vitu ambavyo anaviheshimu pale anapokuwa na wewe, sio?
Yeah.
Na ulisema una watoto 14. Anataka kufahamu mtoto wako wa mwisho ambaye ni mdogo kabisa ni ana umri gani?
Beyonce ana miaka 2.
Au ndo mdogo kabisa. Kwa hiyo katika 2020 hapa ndo amekuja duniani. Tunatarajia watoto wengine kuendelea ama?
Sijue sasa ile ni mpango ya Mungu.
Na wewe naye unakuwa na matarajio kwamba unatamani wazidi kuongezeka.
Mimi natamani sasa, si Mungu alisema mjaze dunia yangu.
Wewe umekuja kuujaza kwa ulimwengu.
Inabidi kuheshimu neno la Mungu. Kijana nguongo. Heshimu neno la Mungu. Joma unakutana leo mtu anakufa, kesho mwingine anazalika. Sasa kwa nini wakwetu wana nani titi titi titi? Hapana, Mungu alitumia nini? Alitumia sana akili kusema kwamba muijaze dunia yangu. Ndio unakutana majani na uto unakata majani naota kila siku. Hawezi jua kwa nini unakata muti naota.
Na pia labda una mpango wa kuongeza mwanamke mwingine kwa ambao uko nao sasa hivi?
Mpango wa kuongeza wanawake hakuna, kila mtu anakalaka na mipango yake. Uko nasikia, siwezi kusema sema nina mipango kwa sio, sasa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Lakini labda ikatokea nafasi ya mwanamke yoyote labda anakuhitaji, utakuwa tayari labda kumuongeza mwanamke?
Kwanza wale wanawake wote wenye nailiwaza hawakunihitaji. Swali nihitaji.
Walikuhitaji.
Swali nihitaji na mimi nikawahitaji.
Okay, ikatokea mwingine naye akaja. Ikatokea mwingine.
Wanaume wakati wote wanahitajika tu. Wanahitajika tu.
Mpaka sasa hivi Nyoshi ana miaka mingapi? Miaka mingapi?
Na ile miaka yangu ni siri yangu, ile miaka isaidie chochote. Ya muhimu tu ni ile kusema seme gisu nasema unahitajika tena na kuhitajika na tena na kuhitajika tu.
Labda kuna wasanii baadhi wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava kama vile Diamond, Harmonize, Rayvanny, wakina Mbosso. Labda Nyoshi ashaye kutarget kufanya nao collab au kashaye kuwasiliana nao pia, una ukaribu gani na wao wasanii ambao ni?
Wote wananifahamu. Wote katika, lakini karibu katika wote ukaribu wangu kwangu sana ni naona ni Diamond. Katika wote nawataja. Mbo sio kusema ile ukaribu sana kukutana naye. Wakati mwingine tunaweza kukutana sehemu ama nikaenda ofisini pale tunakutana naye tunasalimiana hivi na hivi basi. Lakini kwa sehemu tunakaa tunaongea dakika 30 ama 20 hapana.
Na labda mkikutana na Diamond waga mnapiga story gani?
Ananitaka president, president, president. Ananitaka vile. Tunapiga tu story hiyo ya kawaida, ya kawaida tu nini ni basi. Lakini mara nyingi ananitaka president, president.
Labda mshaikaa na mkawaza kufanya collab?
No.
Kwa nini labda?
No, hatujai kuongea hiyo.
Kwa nini?
Ile inatokea kila mtu akafikiria ka hivi. Labda itatokea kama isitokee. Ndio sasa kila kitu ni mpango ya Mungu. Uko nasikia? Yeah.
Hivi Bongo
Harmonize nakutanaka naye ya sijui kama miezi 4 ama 5.
na Harmonize
Tulikutana pale EFM, tukasalimiana, tukapeana namba.
mnawasiliana?
Hapana, hapana, hapana. Hapana,
Mlibadilishana namba za nini na mawasiliano?
hatuwasiliane.
Kwa nini mmebadilishana namba na mawasiliano labda?
Sasa sikufuatana na muda yangu nepi kufuatana na muda yake. Njoo basi, lakini namba yake nimeacha simu yangu pale. Namba yake niko nayo na iko na ya kwangu. Kwa sababu wakati alinipatia namba yake nikambip akaisave. Yeah.
Na kiukaribu hivi karibuni baada ya kukutana na Harmonize, labda baada ya kukaa naye na kupiga story, kubadilishana namba, vitu kama hivyo.
Na tukupiga story sana ya dakika, hata ya dakika 5 hata ya dakika 3.
Harmonize ni msanii.
Ilikuwa kidogo mimi niko nashuka kutoka kwenye kipindi tukakutana, tukaongea, nikamwita raisi. Maana tunitana kama rais sisi, ma president. So unaona? Tukaongea pale kidogo ti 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 hivi na hivi.
Na kwa kumwangalia tu Harmonize ni msanii wa aina gani?
Hawezi kujua mtu msanii na gani, unaweza kumjua mtu, lakini mimi nikaangalia mtu kwa sababu mimi na uzoefu sana. Nikaangalia mtu najua kama ni msanii wa aina gani. Mimi uko nasikia.
Kwa hiyo umemwangalia ukaona ni msanii.
Hakuna, si tuliongea vizuri. Si tuliongea na kanipokea vizuri. Na rais kwa sababu mara mbili.
Kwa ni msanii mzuri.
Siku moja alikuwa wakati kuna ofisi yake hapa. Hapa Sinza. Na alikuwa anatoka saluni, alikuwa anakuja na gari yake ya nini? Ile ya kufunguka nyuma hiyo. Hiyo. Baka kaka alikuwa anashondoka akarudi nyuma. Akarudisha gari nyumba. Raisi, raisi, raisi. Ah, vipi kijana, uko poa nini na nini kwa nini? Akawasha gari yake akaenda. Ile jua mara pili kukutana naye. Mara kwanza enzi angali kwa Diamond ofisi hapa Sinza. Nalienda kufanya kipindi pale. Tulikutana pale, akakuja kanisalimia, tulikaa nini na nini hivi na hivi kama dakika 2 tu pale tulikuwa tunakaa, iko nacheza pia na simu yake ana chat basi nini, akatoka kenda ofisini kwengine, mimi nikaendelea na kipindi basi. Mara tatu, 1 2 3, jo mara tatu nikakutana naye EFM basi yeah. Kwa hiyo naona siku yote tukutana tatu hakuna ubaya ama sikumana ni mtu aina gani, namuona tu ni mtu mzuri. Tunaongea vizuri, amenichangamkia, uko nasikia, njoo hivyo.
Labda ikatokea nafasi ya Nyoshi kuhitajika kufanya collab na wasanii wawili, ni msanii gani ambaye atamchagua kati ya wasanii hao wawili? Kati ya Harmonize pamoja na
Wote tu, wote tu, wote yote.
Ukiambiwa tumchague mmoja.
Hakuna sema kuchagua mmoja. Mimi kwa nini nichague mmoja? Mimi sikapenda ke mambo ya kupendelea. Huo wote tu atasema ni nani? Naweza kusema mbo katika wao wawili naanza na huyu. Baada ya huyu naingia huku. Kama wote itakuwa kama wamekubali. Lakini hawezi kutokea mtu kuniuliza aseme katika wasanii wawili nataka kufanya collab na nani? Hapana. Sasa utapenda kufanya na huyu kama hataki. Itokee Mungu aanguke kwangu, pia aanguke kwao. Anasema mimi nataka leo mfanye collab na Nyoshi. Ama Nyoshi leo unaamuka ale nenda kamtafute ule msanii fulani ufe nao collab. Uko unaona?
Hivi kuiba melody ya mtu na kuweka katika nyimbo yako, hiyo inakuza mziki au inapunguza?
Kwenye muziki akuikalake kuiba melody kwa sababu hii muziki zote zinafanana.
Ndio.
Muziki yote inafanana.
Lakini juzi Diamond aliachia nyimbo alishirikishwa na Mbosso, nyimbo inaitwa Yataniua.
Yeah.
Hii nyimbo inasemekana au inaonekana kabisa kwamba kuna melody ambayo aliimba Diamond Platnumz kwamba kuna msanii from Nigeria kwamba alimuibia anaitwa Asake. That's why ikaamua kufutwa katika YouTube account ya Mbosso.
Bo afent sijue sasa ile inahusiana na jinsi yule msanii mwenye aliona, lakini mimi binafsi mimi najua kama hii muziki yetu ya Africa melody zinafanana. Kwa sababu sasa nikasema seme tunebiana, basi watu wasitumie sebene, wasitumie snare kat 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 kat, wasitumie ile yote ni ya Kongo. Ni ya Wakongo, snare ni ya Wakongo ile yote. Ama watu wasitumie kufanya rapping. Uko nasikia, kwa sababu rapping ni ya Wakongo. Ndio nasema muziki yetu inafananaka sana. Uko nasikia, labda kama amechukua maneno sawa, lakini kama ni melody, melody zote zinafananaka. Kama amechukua maneno ya nyimbo aseme yule msanii
Yaani amechukua melody, kuna nyimbo ambayo aliachia Asake.
ame melody tu, lakini sio nyimbo.
Melody, yani design ya nyimbo ambayo ilivyoimba, ila yeye kaimba kwa Kiswahili. Ila ile melody pamoja na, yani tuchukue ile melody ambayo melody yake ambayo ameimba katika hiyo ngoma ni melody ambayo ipo katika nyimbo ya Asake.
Sasa yeah. Sasa ile mimi sijui, sasa ile nafatana na jinsi ule aliisikia, lakini mimi kwangu najua kama mziki wa Africa wetu unafanana sana. Yeah.
Kwa hiyo inaweza kawa muziki tu umefanana.
Na inabidi sasa ile ilikuja kagonga, unaona ma producer hawa wajua wanagonganishanaka. Ma producer, unaona producer anaweza kufika na kugonganisha, huwezi kujua. Maana unaona ma producer wengine wanashindwa kubuni, anisha kubuni sana paka kichwa kimefeli.
Lakini producer pia anasemekana hapo hapo alimwambia kabisa Diamond, hii melody ambayo unaimba sasa hivi au hii miondoko ambayo unaimba ni miondoko ya msanii fulani kutoka Nigeria. Lakini Diamond alisema kwamba Watanzania hawamfahamu huyu msanii, acha mimi niimbe hii.
Sasa sasa sijue ile ni uamuzi wake sasa hiyo. Yaani uamuzi wake.
Lakini sasa kuhusiana na hili, linakuza mziki wa Bongo Flava au inapunguza ladha ya mziki?
Inakuza kwa sababu mimi sinaenda vizuri hata kama alichukua melody lakini ameimba watu wameipenda. Uko nasikia wameipenda. Yeah.
Upande wa kuna watu wanasema kwamba Alikiba amekuwa ni mtu ambaye apromote sana wasanii wake. Tumeona juzi amemwachia msanii ambaye anafahamika kama Vanilla, lakini wanazengo ama mashabiki wa muziki wanasema Alikiba amekuwa ni mtu ambaye hafanyi promotion kwa wasanii wake.
No, unaona sasa ile mtu anza kulaumu bure inafuatana sasa na nyota ya mtu.
Kivipi?
Nyota ya mtu. Unaweza kuchukua na msanii unajaribu kumpromote lakini apromotiki.
Lakini kwa Kiba ni kwamba wasanii wake wote.
Hata kama ni msanii wake, usifikiri kama watoto wote waliozaa wote watakuwa sawa. Uko nasikia? Uko nasikia?
Lakini mbona WCB waliweza kupromote wasanii zaidi ya watano, wanne sijui na kuna Rayvanny ambaye ametoka, kuna Harmonize naye alitoka, kuna Zuchu, kuna Mbosso.
Nani? Kama nani? Katika wale watano. Katika wale watano. Katika wale watano lakini kuna mtu alikuwa zaidi. Katika leo nasema alipokuwa mtu watano, ngoja ni sasa jo mimi nasema ilikuwa nzuri sasa nasema, lakini katika wale watu watano lakini kulikuwa mwenye alikuwa zaidi.
Lakini promotion yao ilikuwa ni nzuri. Yeah, lakini katika upande wa promotion
Kuko mwingine unaweza kulazimisha nyota. Uko unaona? Unaona kama Zuchu yuko pale. Juu tu kwanza ameingia pale amekuja na mtu mwenye nyota utamjua tu kwa nyimbo moja. Zuchu ameingia tu pale krrrr, nyimbo imetoka amekuja juu moja kwa moja, lakini kuko mwenye ataingia pale kwa nenda tu ni taratibu. Na inafikia kwenye level fulani anakwama.
Lakini promotion ya ukiangalia kifuato huyo Zuchu na huyo msanii ambaye ameachiwa juzi Vanilla, the way alivyotoka ni vile vile kwamba katambulishwa, ikatolewa EP. Zuchu naye alitambulishwa, ikatolewa EP, alivotambulishwa kesho yake.
Ndio maana mimi nasema ni nyota, tatizo nyota.
Sio kwamba mtu mwenyewe kwamba apende kupromote.
Nyota. Mimi nimetoka FM. Wasanii ngapi tulikuwa FM tumefanya bendi?
Mlikopo wengi.
Wengi, kila mtu anafanya bendi yake. Sasa ya nani inaonekana sasa iko juu?
Wewe kwa sababu wewe ni mtu ambaye una promote sana bendi yako.
Manake nina nyota.
Bila kupromote watu wasinge nini, lakini
Nina nyota.
okay, labda hapo umezungumzia nyota.
Mimi naweza kupiangalia, angalia wale wasanii mko mnawataja.
Nyota.
Tunaweza kupita na hapa njiani wako napita kwani utasikia wale wasanii, ngoja nimalize. Wale wasanii wote mko mnawataja taja wote wale kuna tunaweza kupita hapa barabarani, lakini utasikia mara nyingi nyosha Sadate, raisi nini.
Okay, Umezungumzia nyota, namzungumzia sasa hapa, naweza nikatoa mfano hai. Namzungumzia msanii Rich Mavoko. Rich Mavoko alipokuwa WCB alikuwa anafanya vizuri sana kutokana na promo ya WCB. Lakini alipotoka WCB Rich Mavoko, kiwango cha mziki ambao alikuwa anaimba na sasa hivi imekuwa tofauti sana. Je, kipindi ambacho yuko WCB nyota alikuwa nayo, sasa hivi nyota hana, amelogwa kitu gani ambacho
Sasa kama ametoka menani kwake, manake ajaamua kujirudisha kwenye level alikuwa nayo. Ndio
ameachia baadhi ya
maana nasema unaona kuko watu wengine unaweza kuachia album lakini pesa.
Pesa ndo tatizo.
Pesa ndio tatizo ya kuingia huku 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 huku.
sasa pesa ndio tatizo, pesa si ndio inasimama kwenye promo. Pesa si ndio inasimama kwenye promo.
Inasema kwenye poa, lakini unajua kama ameshia wapi. Hawezi kujua kama pesa imeisha wapi. Unaona pesa pia promo inakaka na limit.
Kwa hiyo promo, nataka kuniambia kwamba promo haina umuhimu wote kwa msanii.
Nani promo? Promo iko muhimu, akuna unaweza kupromote mtu lakini apromotiki. Ndio kitu mimi naliongelea hicho. Ndio nasema tatizo nyota. Nyota pale ndio inafanya kazi, nyota ya mtu.
Nadhani
Wanafikiri Yanga kuna wachezaji wenyewe weko kuliko Mayele. Tatizo nini? Strategy yake ki amepanda. Ndio anasemaka nyota.
Hapo umezungumzia vitu viwili, umezungumzia nyota, umezungumzia na pesa.
Yeah.
Kwa upande,
Pesa ndio kila kitu kwenye mziki na duniani.
kwa hiyo
Kwenye mziki kama uko na pesa utatoka, lakini unaweza kuona ile pesa utatoka, lakini unaweza kuona inaishia katikati. Huyu ana pesa bwana, anatoa sana, kwa nini atoke sana? Tatizo nyota.
basi tuseme kwamba basi tuseme King Kiba hataki kuwafanyia wasanii wake promotion.
Anafanizia tatizo nyota.
Sasa anafanyia vipi atu?
ina wasanii wake hawana nyota, unamaanisha nini?
Mimi nakwambia, unasikia kwenye mimi niko naongea. Mimi naweza mimi unaona pale, si niko na bendi. Niko na bendi pale Bogos. Uko nasikia na promote bendi nzima pale kwa ujumla, si ni bendi ya Bogos. Lakini pale kuna mwenye na nyota, nyota yake inaonekana. Wa kwanza, wa pili. Najua mnapasha kwenda mnaenda sehemu fulani, bana tujabona mtu fulani, manake nyota.
Basi tuseme
Jo kwenye mwenye nani watu, mimi nakumbuka na kupatia mfano. Asante sana. Ili tumalizie pale tufunge dimba. Tulienda kwa Mamula Mamusto. Kwa Mamusto. Ule alikuwa anauza nani, alikuwa na distribute manyimbo Wahindi pale Kariakoo pale Msimbazi. Tulikuwa wasanii wengi tunakaa pale tunasubiria kuingia. Mr Nice alikuja. Mr Nice alikuja mpaka akaingia moja kwa moja mpaka ofisini. Sisi tumekaa hapa wasanii sasa wengi tulikuwa pale, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa dance ya tarabu. Wakaanza kumpona Mr Nice. Huyu mwimbaji gani huyu? Ameingia tu hapa na nani, sisi tuko hapa wana nani wanatuikalia, yeye anaingia tu ni na anatoka. Wakati tu mami alitoka, mamu alitoke bwana. Kwa nini hivi bwana? Sisi tunakaa hapa na tunataka kutufungulia mlango. Huyu Mr Nice amekuja tu ameingia huko hivi na hivi, unaona watu wakaanza kucomplain hivi. Kwa hiyo amemuingiza, asema basi sijue, lakini basi samanini hivi na hivi na nini, labda hii nini uko nasikia. Mimi nilipoingia ofisini akasema, Nyoshi, watu hawajue, watu wanaanza kumpona Mr Nice kwanza ajue kuimba. Ule ni Awilo Longomba. Kwani tatizo Awilo Longomba anajua kuimba? Awilo Longomba mpiga drums wa Papa Wemba. Kulikuwa kina Redia Misi, kina Luciana, kina nani, mpiga drum ye mwanini? Kwa nini ametoka? Mpiga drum ndio ameonekana na nyota, ametoka pia leo iko juu.
kwa ni nyota.
Nyota.
Kwa hiyo unataka kutoa,
Mr Nice alisema ajue kuimba lakini alikuwa na nyota. Ndio maana alipenda kuku kapanda baskeli.
kwa hiyo inabidi kwa hiyo tuseme upande wa Kings hakuna msanii mwenye nyota hata mmoja.
Sio asema kuna msanii mwenye nyota. Mimi nasema tatizo kwenye muziki nafatanaka na nyota. Unaweza kuwa unatoa hela nyingi, unafanya promotion, hakuna shangaa bana msanii atoki. Uko nasikia?
Bana msanii atoke, unaweza kujiuliza. Njoo iko pale. Usifiki tu msanii wowote unaweza kukuja tu hapa sio mfanyia promotion atatoka. Hapana, muziki kalake hivi. Aikalake hivi. Ndio unaweza kujiuliza huyu mtu anafanywa promotion sana lakini anaishia tu mahala fulani hivi. Hawezi jua. Kwa hiyo msimlaumu Ali Kiba kusema seme oh, afanye promotion, hapana. Tatizo ni nyota. Unaweza kuwa na nyota lakini nyota na limit yake.
Nataka tukisalia upande huo kwa kumalizia upande huo wa King Kiba, tumeona ameenda kwenye tour yake, tour yake ya muziki, lakini kuna baadhi ya waandishi wa habari, mashabiki zake Marekani alipoenda, kwamba wanadai kwamba kiwango alichokiweka cha tiketi zake ni bei rahisi sana, ni kwamba anahofia kwamba akiweka kiwango kikubwa atakosa mashabiki kuja kwenye show zake, ama ni
Kuweka bei ya mtu ni mipango. Ni mipango. Mtu mwenye anapenda watu wote waone muziki.
sio kwamba anahofia kwamba atakosa mashabiki.
Hapana, anapenda kila mtu aone burudani yake kwa sababu wanampenda. Anataka kila mtu aone burudani yake. Kuko unaweza kuwekea bei nyingi, huko nasikia hawezi kuja. Kwa hiyo msanii mwenye ameona seme hili kwa sababu mimi napendwa sana. Napendwa sana, inabidi na kila mtu aone show yangu. Na ndio maana anaweka kiango standard, kila mtu aingie ndani ya riziki amemwona Lucky. Mwingine alitaka kumuona Lucky nani anaita na Ali Kiba, akiwa anasema nini iko kubwa, na ile itamuumiza sana. Watu wengi walitaka kuniona sana, lakini aliweka acha niwaweke wote standard, na ule mwenye alikuwa anataka kuniona anione. Ndio maana nakutana Ulaya huku, hii nguo yenyewe unavaa unaweza kuinunua $50. Hakunaenda sehemu nyingine nikutane iko $5 ile ile.
Kwa hiyo ni kwamba ni maamuzi tu ya mtu, lakini hata mashabiki
Maamuzi ya mtu, maamuzi tu ya mtu yeye mwenyewe, sio kusema sema anofia, ni maamuzi. Sisi masta tunapenda kila mtu atuone. Uko unaona? Ndio maana hata na sisi tunakalaka na viwango, hata tukasema tunapiga uzinduzi, watu waweka kiingilio, unaweza kushauriana na mtu unasema hapana. Kwa hii kiingilio weka kiasi fulani. Uko unaona? Ila kila mtu apate kuona.
basi kwa muktadha huo ndio maana baadhi ya show zenu imekuwa viingilio maybe ni bia.
Kiingilio ni bia, lakini tunalipwa. Siwezi na kupiga kiingilio bia na silipwe. Ama unajua sema nyosha napiga kiingilio bia, lakini unajua hela gani wananilipa? Mebe mie sio mtu wa ndondo. Uko nasikia na ili uende ukapiga ile kiingilio bia na angalia bendi gani unapasha kupigia bendi. Ndio unaona mimi napiga ile maukumbi kabisa yenyewe yenyewe nzuri, yenyewe na watu na ile maukumbi yenyewe ni ya heshima za kisasa. Hata napigiwa kiingilio bia, lakini usikia sasa ile kiingilio bia ndio ananipatia mimi hela ndogo. Unaweza kupiga kiingilio bia, lakini kuna watu wengine wanapiga kiingilio bia lakini hakuna mtu anaingia.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba japokuwa show zako ni kiingilio bia, lakini kuna pesa nyingi ambayo unaivuta pale.
Naivuta mfano kama hivi tarehe 31 niko naenda Mbeya. Uko nasikia? Wewe kwa jako nikatoka pale nenda Mbeya wananilipa ngapi? Tarehe 31 napiga Mbeya. Tarehe 1 napiga Mbeya. Tarehe 3 nani, tarehe 30 Mbeya, tarehe 1 napiga Mbeya, tarehe 2 napiga Chunya. Mfano kama enda kupiga kiingilio bia, sasa sio hela alinitoa kule, nitoke hapa paka Mbeya, unajua nipatia hela ngapi?
Kwa hiyo watu waache kuwadharau kwamba vingi
Waache kuponda kiingilio, sasa mtu anapiga kiingilio bia. Unapigia bia kiingilio lakini unalipwa.
pesa nyingi.
Unalipwa pesa. Sio hata sio pesa, lakini siwezi kwenda kupigia kiingilio bia bure. Familia yangu itakula vipi? Tavaa vipi? Jinsi mimi naendaka navaa hivi sola nyosha nikaka navaa mango zangu navaa za bei bei kama gisi naona hii miwani hapa nimevaa ya $300 inaitwa Cartier.
Hiyo miwani
Cartier iko na magold unaona. Siwezi zinapita mitani mitani Cartier. Angalia, fungua kwenye mtandao, tafuta Cartier. Uiangalie gisi ilivyo style yake. Na kwenye wewe nani kufungulie kufunga mtandao uone.
$300. Hiyo ni $300.
Uko unaona? Kwa hiyo hii ni kiingilio ya bia. Hii inanunua $300 ile ile kiingilio ya bia je itaninunulia hii? Hapana.
Kwa ni pesa ndefu sana.
Pesa ndefu sana.
Hivi kwa kumalizia,
Unapigia kiingilio bia, kuna watu wanapewa hela, seme huyu anastahili hiyo hela. Enyewe mwe utajipangia. Usikika sio utasema kiingilio bia unasema Yesu nakulipa kiasi fulani ndio mimi nitakubalia.
Hapana. Mimi nakwambia mimi nilipe hivi. Tukakubaliana nafanya kazi, kama hakuna na nani. Na ndio maana unaona. Onesha kusikia Bogos muziki napiga Jumanne, Jumatano, Alhamis. Sipige kwa sababu ile yenyewe anaweza kunilipa inifae. Hakuna nyosha napiga Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Maana yake napewa hela nzuri.